Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna story ambazo zina trend ambazo zinamhusisha Hamisa Mobetto kuweza kutoka kwenye mapenzi au kuwa na mahusiano na msanii Rick Ross kutokea nchini Marekani. Na sasa hivi tunafahamu Rick Ross pamoja na mtu mzima Hamisa Mobetto wako nchini Dubai, na huko wameonyesha mahusiano yao wazi na dhahiri katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mtu mzima Rick Ross naye pia ameweza kuonyesha picha hizo ambazo wamekuwa wakishare katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha wakiwa katika mapozi ya kimahusiano pamoja na msanii Hamisa Mobetto. Lakini kipindi cha nyuma tunakumbuka Hamisa Mobetto alikuwa akionyesha ukaribu ambao yuko nao na Rick Ross, na watu wakaanza kusema kwamba huenda Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wakawa katika hizo za kibiashara, lakini leo hii wameweza kuthibitisha zaidi kwamba wako katika mahusiano, kwamba Hamisa Mobetto anatoka kimapenzi na msanii Rick Ross. Na leo hii msanii Harmonize ameweza kuvunja ukimya baada ya kuweza kumpongeza mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Hamisa Mobetto kwa kuweza kupata wanaume ambao wako nje ya Tanzania, na akaweza kusema kwamba anawapongeza madada zake kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania, na akasema kwamba sio muziki tu peke yake ambao unaweza kufanya kupeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kuwa na mahusiano na wanaume ambao wako nje ya Tanzania ambao sio wa Tanzania, basi inaweza kufanya swala hili kuweza kupeperusha bendera. Na swala hili limeweza kuwashangaza wengi kwa sababu Harmonize hatukutegemea kwamba angeweza kuandika ujumbe huu, na akaposti picha ambayo inamuonyesha Harmonize, inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa pamoja na Rick Ross, lakini pia Rotimi akiwa yuko pamoja na Vanessa Mdee, na kusema kwamba sio muziki tu unaweza kufanya tukaipeperusha bendera, lakini pia hata kuwa na mahusiano na wanaume ambao ni wa nje, basi inaweza kufanya kupeperusha bendera. Sasa swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi na kuwaacha mdomo wazi. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo ameweza kulisema Harmonize kupitia bandiko lake ambalo ameweka katika ukurasa wake wa Instagram? Tuachie maoni yake hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka.